Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya Afrika. Baba na mama, vijana, kitukuzwe Kiswahili. Hey, yeah. Ooh. Kaskazini, mashariki,
Ndugu watazamaji, karibuni katika kipindi chetu cha lugha yetu. Niliyeko mbele yenu naitwa Mwalimu Abdalla Suleiman Hamadi. Niko nanyi leo kwa ajili ya katika kipindi chetu cha kwanza, ambapo katika kipindi chetu cha kwanza tunakusudia kuzungumzia dhana ya mawasiliano. Dhana ya mawasiliano bila shaka si dhana ngeni kwenu. Tukitazama pale kwenye kioo chetu tunaona kwamba tunapotaka kuzungumzia dhana ya mawasiliano, kuna mambo ya msingi ambayo tunalazimika tuyatazame. Miongoni mwa mambo hayo ni pamoja na maana ya mawasiliano, pili ni nguzo za mawasiliano, na tatu ni aina ya mawasiliano. Haya ndiyo matokeo mahususi ambayo tunataka baada ya kipindi chetu hiki cha kwanza, kila mwanafunzi awe anaweza kusema mawasiliano ni nini, awe anaweza kueleza nguzo za mawasiliano, lakini awe anaweza kufafanua aina za mawasiliano. Kwanza kabisa, kwa kuanza, naomba sote kwa pamoja tutazame picha hapa kwenye kioo chetu. Kuna picha nambari 1, lakini kuna picha nambari 2. Kwa hiyo unaweza kuanza kutazama picha nambari 1 alafu ukatuambia inaonesha nini, lakini unaweza pia kutazama picha nambari 2 alafu ukatuambia inaonesha nini. Ni nafasi yako, ni uhuru wako wewe kuzitazama hizo picha. Lakini kwa kushirikiana mimi na wewe, tukitazama ile picha nambari 1 tunaona pale kuna watoto wawili. Kuna watoto wawili, kuna mtoto ambaye tumemtambulisha kama mtoto A, lakini kuna mtoto ambaye tumemtambulisha kama mtoto B. Ukimtazama yule mtoto A, huyu mtoto A yeye ameshika alafu ameweka mdomoni. Ameshika alafu ameweka karibu na mdomo. Lakini mtoto B ameshika kile kitu alafu ameweka kwenye sikio la mkono wa kushoto. Ameshika alafu ameweka kwenye sikio la mkono wa kushoto. Lakini ukitazama vile vitu walivyoshika vimeunganishwa na waya, au tunaweza kusema kuna kama uzi au kamba imeunganisha baina ya kifaa alichoshika mtoto A na kifaa alichoshika mtoto B. Sasa kwa kutumia picha ile, nataka wewe uje kusema mawasiliano ni nini. Kwa hiyo tafakari kwa dakika moja kuitazama hiyo picha, na mimi nimekufafanulia hiyo picha. Wewe utaniambia unadhani mawasiliano ni nini. Haya. Wakati unaendelea kuitafakari picha namba 1, tunaweza pia kwenda picha nambari 2. Kwenye picha nambari 2 utaona hapa kuna vitu vimeongezeka. Kuna ishara zimeongezeka, kuna alama zimeongezeka. Ile picha pia kuna mtoto huyu wa kwanza na yule wa pili. Huyu wa kwanza kuna kama mwangwi unatoka kutoka kwake kwenye mdomo, lakini kuna mshale ambao unakupeleka moja kwa moja mpaka kwenye sikio la picha ya pili. Kuna mshale unakupeleka moja kwa moja mpaka kwenye sikio la picha ya pili. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho nataka ukione kwenye picha nambari 2. Kwenye picha nambari 2 kuna A na B. Kwenye A Kuna mshale umetoka mdomoni umeenda hadi sikioni kwa mtu wa pili. Lakini kuna mshale mwingine wa pili pia umetoka kwenye mtoto huyu wa kwanza, lakini haupo sikioni. Sasa ameshika kitu kwenye mkono, alafu kile alichoshika kwenye mkono, mshale ndio umetoka pale umeenda mpaka kwenye macho ya mtoto wa pili. Mshale wa kwanza umetoka kwenye mdomo wa mtoto wa kwanza umeenda kwenye sikio la mtoto wa pili, lakini mshale wa pili umetoka kwenye kitu alichoshika mtoto wa kwanza, ameshika mkononi. Kwa hiyo mshale wa pili umetoka mkononi kwenye kitu alichoshika mtoto wa kwanza hadi kwenye macho ya mtoto wa pili. Lakini ukitazama juu kwenye vichwa vya hawa watoto wawili, kuna picha inayofanana kwa mtoto wa kwanza na mtoto wa pili. Kuna picha inayofanana. Maana yake tunachoambiwa pale ni kwamba kilichopo kichwani kwa mtoto wa kwanza katika picha ya pili ndicho kilichopo kichwani kwa mtoto wa pili katika picha hiyo hiyo ya pili. Sasa kwa kutazama picha ile, unaweza kutuambia mawasiliano ni nini? Kutokana na picha ile unaweza kutuambia mawasiliano ni nini? Endelea kutafakari kuhusu maana ya mawasiliano kwa dakika moja kutokana na picha nambari 1 na picha nambari 2. Bila shaka tayari umepitia hiyo picha nambari 1 na picha nambari 2. Twende sasa kwenye maana ya mawasiliano. Tunasema mawasiliano ni kupashana au kubadilishana. Lakini kubadilishana nini? Kubadilishana maoni, kubadilishana mawazo au habari. Ni kupashana, kubadilishana. Inaweza kuwa maoni, inaweza kuwa habari, inaweza kuwa mawazo, lakini ama kwa maneno ya mdomo au maneno ya maandishi au kwa ishara. Ni kubadilishana. Tunaposema kubadilishana, maana yake yatatoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Tunaposema kupashana, maana yake yatatoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo tunaposema mawasiliano ni kubadilishana mawazo, kubadilishana habari, kubadilishana maoni kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Sasa tukirudi kwenye picha zetu hapa, utakuja kuona kwamba kumbe katika picha nambari 1 yule mtoto A yeye anatoa maoni yake, anatoa mawazo yake, anatoa fikra zake na zinatembea moja kwa moja hadi kwa mtoto B. Kwa hiyo mtoto B anapokea kwa kusikiliza kile kilichosemwa na mtoto A. Kwa hiyo tumesema maana yetu ya kwanza, mawasiliano ni kupashana au kubadilishana mawazo, tumesema maoni au fikra, tunaweza tukasema habari, iwe ni kwa maneno ya mdomo au kwa maandishi, lakini pia tunaweza kubadilishana fikra kwa ishara. Hii ni maana yetu ya kwanza. Tukasema tukirudi kwenye picha hapa, tumesema tuna picha zetu mbili. Picha yetu ya kwanza ni hii hapa, lakini tuna picha yetu ya pili ni hii hapa. Sasa mimi nataka tuone kwenye picha yetu ya kwanza hapa, tumesema tuna watoto wawili. Tuna mtoto A, tuna na mtoto B. Huyu tunasema ni mtoto wa kwanza na huyu ni mtoto wa pili. Kama tumesema mawasiliano ni kubadilishana habari, kubadilishana fikra au maoni, tunasema huyu mtoto wa kwanza ameshika kitu, lakini na mtoto wa pili pia ameshika kitu. Sasa mtoto wa kwanza anaingiza kitu kwenye kile kifaa alichoshika, anaingiza. Mtoto wa pili anapokea. Kwa hiyo kifaa alicho nacho mtoto wa kwanza ameweka mdomoni, na kifaa alicho nacho mtoto wa pili ameweka sikioni. Kwa hiyo tunasema hawa wanabadilishana mawazo, habari au fikra, na huyu mtoto wa kwanza anatoa, huyu mtoto wa pili anapokea.
Na huyu mtoto wa kwanza anatoa kwa mdomo, huyu mtoto wa pili anapokea kwa masikio. Kwa hiyo tunasema hiyo ni kubadilishana habari, fikra au mawazo kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Lakini tukija kwenye picha ya pili, picha hii hapa, picha hii nayo pia tunasema kuna maumbo mawili. Tuna umbo hili la kwanza, tuna na umbo la pili. Ni alama ambazo zinaashiria watu. Tukitazama kwenye umbo la kwanza hili, tunaona huyu ana mshale uliotoka mdomoni umekuja moja kwa moja hadi sikioni kwa umbo la pili. Na kuna hizi alama tunasema hii ni kama mwangwi, ni kama sauti zinazotoka, ni mawimbi ya sauti. Kwa hiyo yanatoka kutoka mdomoni yanakuja moja kwa moja hadi sikioni. Kwa hiyo hapa tunasema hawa wanabadilishana mawazo, wanabadilishana maoni, wanabadilishana habari, wanabadilishana fikra. Lakini pia tuna mshale wa pili. Tukitazama huu mshale wa pili, tunasema kwamba huyu, ili umbo la kwanza ameshika kitu mkononi. Ameshika kitu mkononi. Kwa hiyo kwenye mkono wake kuna mshale umeenda moja kwa moja hadi kwenye macho ya umbo la pili. Yametoka moja kwa moja kwenye mkono wake. Kwenye mkono ameshika kitu, kama utakuwa unaona vizuri, lakini mimi nikusaidie tu mtazamaji, hapa ameshika kitabu. Ameshika kitabu na kwenye kitabu kuna maandishi yameandikwa. Kwa hiyo anabadilisha, tunasema anapasha, lakini tunasema anafikisha habari, maoni au fikra kwa maandishi, na huyu anayepokea umbo la pili anapokea kwa kuona, kwa kusoma. Kwa hiyo anapokea kwa kusoma. Lakini anapokea nini? Anafikisha nini? Tumesema ni habari. Habari yenyewe ndio hii inayoonekana huku juu. Kwa maana hiki ni kilichopo kichwani mwa huyu na ndicho ambacho kinafika kichwani mwa huyu, mwa hii picha ya pili au hili umbo la pili. Kwa hiyo huyu ametoa, hii ni picha ya mti, na huyu anayepokea anapokea picha ya mti. Kwa hiyo hii picha inayoonekana hapa ndiyo habari yenyewe, ndiyo wazo lenyewe, lakini ndiyo fikra yenyewe. Kwa hiyo ilikuwa ni maana yetu ya kwanza na ya pili ya mawasiliano, kuona kwamba tunasema mawasiliano ni nini? Tunasema ni kupashana au kubadilishana mawazo, maoni, habari kwa maneno ya mdomo au maandishi kama tulivyoona kwenye picha ya pili, au kwa ishara. Tunaposema kwa ishara, kwa mfano unapita, unataka kuvuka barabara, unaona kuna alama pale, hakuna maneno, kuna alama tu. Kwa hiyo zile zinakupa wewe ujumbe kwamba hapa unaweza kuvuka, hapa unaweza kuvuka. Lakini pia naweza kutumia mkono wangu mimi nikakuashiria tu bila kukuambia kwa mdomo. Nikikufanyia hivi maana yake nimekuambia simama. Nikikufanyia hivi nimekuambia kaa. Sijatumia maneno, nimetumia ishara. Kwa hiyo hiyo pia tunasema ni mawasiliano. Lakini hii ndio maana ya msingi. Tukitazama hizi nyingine ni ufafanuzi tu. Tunasema mawasiliano ni mchakato. Tunaposema mchakato, maana yake si jambo lililotulia, linaenda na kurudi. Kwa hiyo ni mchakato wa kuhamisha taarifa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo mimi nitatoa taarifa, nitaleta kwako, lakini na wewe utanipa majibu. Ndio maana tunasema ni mchakato. Au tunasema ni kupashana au kubadilishana mawazo, maoni, hisia. Hisia zinaonwa. Yaani unamuona mtu kabisa amefurahi, ni hisia ya furaha. Tunaona kabisa mtu amenuna, ni hisia ni hisia maana yake tunasema. Lakini unaona mtu kabisa labda amekerwa, labda ameumizwa, ukimtazama tu anaumwa, ukimtazama tu tayari bila ya kukuambia kwa maneno, bila ya kukuandikia, wewe tayari kuna ujumbe unaupata kwamba mwenzangu ana tatizo, mwenzangu ana shida. Kwa hiyo tunasema ni kuwasiliana. Kwa hiyo hisia au habari kwa maneno ya mdomo au maandishi na ishara. Lakini kwa nini? Ili kufikia lengo lililokubaliwa na mwelekeo uliokubaliwa. Watu wanapowasiliana huwa wanakuwa na malengo. Inawezekana ni huko kutoa taarifa, simama tayari, lengo hasa ni kutaka huyu unayemfikishia Asimame, lakini inawezekana pia ni kuagiza usikae hapo, tayari unataka kusifanyike jambo fulani. Kwa hiyo hayo tunasema ni katika malengo ya mawasiliano. Tutoke sasa kwenye maana, twende kwenye nguzo za mawasiliano. Nguzo za mawasiliano. Naomba kwa pamoja tutazame mchoro ulioko mbele yetu. Kwenye mchoro hapa nataka wewe mwenyewe tu uangalie unaona nini, alafu mimi nitakushirikisha au tutashirikiana kwa pamoja ili kufafanua huo mchoro. Cha kukusaidia tu unaweza kupitia zile nambari ukaona pale tunasema ni nguzo za mawasiliano. Tunaposema nguzo za mawasiliano, tunapozungumzia nguzo, maana yake ni kitu kinachojenga jambo, ni kitu kinachofanya jambo lisimame. Kwa hiyo ili mawasiliano yatokee, ili mawasiliano yafanyike, kunahitajika kuwa na nini? Ndiyo nguzo. Kunahitajika kuwa na nini? Kama ambavyo tunasimamisha meza, tunasema meza ina miguu. Kwa hiyo kuna mguu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, meza ndio inasimama. Kwa hiyo mawasiliano ili yatokee, ili yawepo, kuwe na nini? Kwa hiyo ukitazama ule mchoro, wewe mwenyewe unaweza kuniambia unaona mawasiliano yanakamilika, mawasiliano yanafanyika kwa kuwepo nini? Kwa dakika moja tuutazame huo mchoro kwa pamoja. Basi twende moja kwa moja kwa kutazama nambari moja. Kwenye hii nambari moja tunasema kuna kiemoji pale juu ambacho kimsingi kinaashiria kama ni mtu. Inaashiria kama ni mtu. Kwa hiyo kwenye mawasiliano, nguzo ya kwanza kabisa tunasema kuwe na mpelekaji. Ndio nguzo ya kwanza, tunasema kuwe na mpelekaji, lakini tunaweza pia kumuita mtoaji. Si tumesema mawasiliano ni kubadilishana habari baina ya upande mmoja na upande mwingine, baina ya mtu mmoja na mtu mwingine. Kwa hiyo kuwe na mtoaji wa habari, kuwe na mtoaji wa mawazo, kuwe na mtoaji wa fikra. Na hii ndio nguzo muhimu sana, ndio nguzo ya kwanza, ndio maana tumeipa nambari moja. Kwanza awepo mtoa taarifa, awepo mtoa ujumbe, awepo mfikishaji wa habari. Hiyo ni ya kwanza. Lakini pili, kuwe na mpokeaji. Kuwe na mpokeaji. Anaweza kuwepo mtoaji, lakini kama hakuna mpokeaji, tunasema hapo hakutakuwa na mawasiliano. Hakutakuwa na mawasiliano. Lazima awepo mpokeaji. Huyu anayetaka kutoa mawazo, anayetaka kutoa habari, anayetaka kutoa fikra, kwanza anatazama namfikishia nani? Namfikishia nani? Kwa hiyo anayefikishiwa ndiye tunayemuita mpokeaji. Kama mimi hapa mwalimu niko darasani, basi nafikisha habari kwa wasikilizaji wetu, kwa watazamaji wetu. Kwa hiyo mimi nitakuwa nimesimama kama mpelekaji au mtoaji, na wewe utakuwa umesimama kama nguzo ya pili ambaye ni mpokeaji. Vikisha kuwepo hivi vitu viwili sasa, hawa watu wanataka kubadilishana nini? Kwa hiyo wanachobadilishana tunasema ni kitu cha tatu, ni nguzo ya tatu. Wanabadilishana nini? Wanabadilishana ujumbe. Ujumbe unaweza kuwa katika sura ya taarifa, ujumbe unaweza kuwa katika sura ya mawazo, ujumbe unaweza kuwa katika sura ya maoni. Kwa hiyo mimi hapa nafikisha taarifa, tunafikishiana elimu. Kwa hiyo nafikisha taarifa. Kwa hiyo mimi ni mtoaji, wewe msikilizaji wetu, mtazamaji wetu, wewe ni mpokeaji. Lakini na hiki tunachokijadili leo, mawasiliano, tunajadiliana dhana ya mawasiliano. Tumeanza kuona maana ya mawasiliano. Kwa ile maana wakati tunaijadili kwa pamoja, ambayo naitoa mimi kuja kwako, tunasema ile ndiyo taarifa yenyewe. Lakini nguzo ya tatu, nguzo ya nne tunasema ni njia. Tunatumia njia gani? Tunatumia njia gani? Kwa hapa maana yake mimi natumia njia ya mdomo na wewe unatumia njia ya masikio kupokea. Kwa hiyo mimi natoa kwa mdomo, wewe unasikiliza. Hii ni nguzo ya nne. Na hizi hasa ndio nguzo za msingi. Hii nguzo ya tano Tunaweza tukaingiza kama ni nguzo nambari 3. Nguzo ya tano ni mrejesho. Nguzo ya tano ni mrejesho. Tunaposema mrejesho tunasema ni majibu. Tunaposema majibu maana yake ni utekelezaji. Kama kuna taarifa nyingine ni za kutekeleza, kuna taarifa nyingine ni za kupokea tu, si lazima zitekelezwe. Kwa hiyo lakini mrejesho pia unawezekana. Mimi naona namna ambavyo unapokea. Kama niko darasani moja kwa moja, naona mwanafunzi jinsi anavyotikisa kichwa, naona mwanafunzi jinsi anavyotabasamu, maana yake ni kwamba kweli anapokea, na zile ishara anazonionyesha yeye ni mrejesho ambao naupata mimi sasa, na nitakuwa natoka kwenye kipengele kimoja naenda kwenye kipengele kingine. Kwa nini? Kwa sababu napata mrejesho, naona kwamba ninachokifikisha kinapokewa. Kwa hiyo hizi tunasema ni nguzo za mawasiliano. Nguzo ya kwanza na ya msingi sana ni mpelekaji au mtoaji wa habari. Nguzo ya pili ni mpokeaji wa habari. Nguzo ya tatu ni ujumbe wenyewe au tunasema ni habari yenyewe. Nguzo ya nne ni njia inayotumika, na nguzo ya tano ni mrejesho. Njia hizi tutakuja kuziona huko mbele kwenye aina, lakini njia inaweza kuwa ni kwa mdomo. Huyu ana njia ya kufikisha na huyu anakuwa na njia ya kupokea. Akifikisha kwa mdomo, huyu atapokea kwa masikio kwa kusikiliza. Lakini akifikisha kwa kuandika, huyu atapokea kwa kusoma. Kwa hiyo hizo tunasema ni njia. Na ujumbe wenyewe ni kile ambacho kimo ndani ya hiyo njia, kinachotoka mdomoni, sauti zile, sauti zinafikisha nini? Maneno yale yanafikisha nini? Sentensi zile zinafikisha nini? Na wewe unapozisikia zile sentensi unapata nini? Umeambiwa simama. Kwa hiyo ile simama ni habari, ni ujumbe ambao unaupata. Umeambiwa kaa, ile kaa ni habari au ni ujumbe ambao unaupata. Kwa hiyo unaweza kuupata kwa maandishi, kwa njia ya maandishi, unaweza kuupata kwa njia ya mdomo, na wewe utarudisha mrejesho kuonesha kwamba kweli nimepokea ujumbe na naufanyia kazi. Kule kuufanyia kazi ujumbe tunasema ndiyo mrejesho. Haya, tutoke sasa kwenye nguzo za mawasiliano, tuje kwenye aina za mawasiliano. Tuje kwenye aina za mawasiliano. Katika kuzitazama aina za mawasiliano, naomba tutazame michoro yetu hapa. Tutazame michoro yetu hapa. Sikuipa nambari wala sikuichambua. Nataka tu wewe mwenyewe mtazamaji uangalie unachokiona pale kwenye picha, alafu utatuambia unaona nini, au unaweza kusema kuna aina gani za mawasiliano. Hebu tutazame kwa pamoja. Tukitazama hapa naona kuna mtoto, kuna alama, kuna watoto wameshikana mikono, huyu amekaa na huyu amekaa, lakini wanapelekeana mikono, lakini kuna maneno pia pale. Kuna maneno pia pale. Sasa unaweza tu kufikiria kuhusu hiyo michoro unayoipata. Tupite kwa pamoja. Tukitazama hapa kwenye hili umbo, tunasema hapa kuna maneno yameandikwa, ili ufanikiwe kwenye masomo yako lazima usome kwa bidii. Ndio ile tuliosema kule, kama ni mawasiliano tumesema ni kubadilishana habari. Sasa habari yenyewe ndio hiyo, na mimi ndio nakupa habari hiyo. Ili ufanikiwe kwenye masomo yako lazima usome kwa bidii. Hiyo ni habari ambayo nakupa. Na pengine tunaweza tukasema hawa watoto wawili hawa, hizi alama za watoto, huyu anamwambia huyu na anajiuliza sijui amesema nini. Ile alama ni ya kuuliza, sijui amesema nini. Kwa hiyo hapa tunasema mawasiliano haya yametumia maneno, na mawasiliano yanayotumia maneno tunasema maneno ni kiwakilishi cha lugha au maneno ndiyo lugha. Lakini aina ya pili ya mawasiliano ni mawasiliano yanayotumia ishara. Ishara ziko nyingi, tuna viungo vya mwili, hivi vyote ni ishara. Kama ambavyo tumesema watu wanawasiliana. Kwa mfano, ukionesha hii inaonekana ni moja, ukionesha hizi inaonekana ni mbili, ukifanya hivi anajua unamuita, ukifanya hivi anajua unaaga, ukifanya hivi kaa. Kwa hiyo ishara zipo nyingi. Kwa hiyo hii ni namna moja ya kuwasiliana.
Kuna wakati watu wanawasiliana wanachukua muda mwingi sana bila ya kusema neno lolote na shughuli zinaendelea, ni kwa ishara tu. Lakini aina ya pili ya mawasiliano ni mawasiliano kwa kutumia lugha. Mawasiliano kwa kutumia lugha. Mawasiliano kwa kutumia lugha ndiyo yamechukua sehemu kubwa ya maisha ya mwanadamu. Mawasiliano kwa kutumia lugha ndiyo yamechukua sehemu kubwa ya maisha ya mwanadamu, na ndiyo hasa tunapozungumzia lugha, tunapochambua lugha, tunasema tunatazama zaidi mawasiliano, yani tunapozungumzia mawasiliano katika lugha tunatazama zaidi mawasiliano yanayotumia maneno kuliko mawasiliano yanayotumia ishara. Hadi kufika hapo tutakuwa tumepata maana ya mawasiliano. Tumeona ni kubadilishana habari kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, lakini tumeona nguzo za mawasiliano. Nguzo za mawasiliano tukasema kuwe na mpelekaji, kuwe na mpokeaji, kuwe na ujumbe wenyewe unaofikishwa, kuwe na njia inayotumika kama ni kwa mdomo au ni kwa maandishi, lakini au kwa ishara. Lakini pia kuna aina za mawasiliano. Tukasema aina ya kwanza mawasiliano ni mawasiliano yanayotumia lugha, na aina ya pili ni mawasiliano yanayotumia ishara. Vipindi vinavyofuata tunakuja moja kwa moja kuingia kwenye mawasiliano yanayotumia lugha, au tunasema tunakuja kutazama sasa lugha kama nyenzo ya mawasiliano. Kama kutakuwa kuna swali, kama kutakuwa kuna maoni, kama kutakuwa kuna hoja, niko
Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya Afrika.